Hii ni BudaBoss Live, manika kinuka tunakausha and as per K, mimi ni anka wako wa power Buda Boss. Mtu yangu kama mazee jo ni Sunday, unajua ni Super Sunday, mali tunachambua vitu mbili tatu za Biblos tukijengana design ya noma, au sio? Bwana mazee jo, kuna story nataka mazee leo tuongelelee yenye na feel ni challenging kiasi cha haja, lakini mazee kuna mahali iko na impact fulani kwa life. Wajani mazee, tuguzie kwanza Romans teketeke, tupatie ka intro, alafu sasa nikuje kwa ile meat nataka tuongelelee mti yangu. Romans 13 verse 7 inatufunguliaga kama neno inasemaje? Give everyone what you owe him. If you owe taxes, pay taxes. If you owe revenue, then revenue. If respect, then respect. If honor, then honor. Budezo part mbili za last nataka mazeno nishughulikie kidogo. If respect, we pia msee respect mwenye na deserve respect. Pia msee honor mwenye na deserve honor. Bude kitu ina sound rahisi sana, lakini kuna context fulani ukifikiria mazee ni hard. We imagine uko ofisi roho safi. Unajua vizuri huyo dem amewekwa hapo kama supervisor wako. Hajui iene. Amewekwa hapo probably because alicheza kisamantha kwa mdosi wake. Huyu ni dem mazee hana eni hapa, lakini mazee amekuwa in authority over you mti yangu. Unaambiwa mazee uchalii ama huyu dem lazima umpatie the respect ana deserve kwa sababu anakaa kwa hiyo ofisi ya supervisor. Lazima umpatie the honor ana deserve juu mtu yangu anakaa kwa hiyo ofisi ya supervisor. Story mazee si rahisi. Mara ngapi umecheki watu wamefika mahali mazee wamenyanyua mpaka pasta mazee wamemtoa kwa ofisi. Wengine mpaka wamepiga pasta hao mavibare mtu wangu akimwambia pantambua, toka kwa hii kanisa wewe. Mara ngapi tumecheki wazazi wamekam wameshika mpaka principal wamemtoa kwa ofisi. Wengine wamesema sisi pantambua wewe kama principal, we ni nani? We ni mtu umetoka mahali mean grade ya 5 point something unakuja mahali ya 8 point something. Wacha ufala. Tunakunyanyua kwa hiyo ofisi na kimadharau. Tunakuambia away. Tangu tumecheki circumstances zenye mpaka kuna mahali watoi ushikano wanaenda kwa baba yao. Wanaambia baba yao pantambua. Si hatukutambui kama baba, tembeza mtu yangu. Wacheni mazee tuangalie Daudi. Daudi ni msee mmoja mazee ananipatia lessons mbili tatu. Na mimi yenyewe niwashow ukweli, Daudi ameni challenge sana. David mti yangu ndio tuingie kwa hii scripture niko about kusoma First Samuel mtu wangu 24. Before hii scripture tutasoma, King Saul ashakuwa rejected na God. King Saul, presence ya God imemhepa mti yangu. David ameshakuwa anointed na Samuel. Wewe ndio utakuwa king. So David mazee anangojea tu gedhaa ifike, Daudi atakuwa king. Saulo mtu wangu ameingiza njevi ya ikai. Saulo ameamua mazee huyu David anataka kumnyuria. Anataka kumnyuria kwa sababu mazee jo hakuna mtu wote kwa Saul atakuwa ana inherit kingship mtu wangu. Jonathan mazee story yake itaisha. Because mazee story imeshift toka kwa Saul imeenda kwa David. Saul ameamua huyu Daudi lazima aende. Amejaribu mazee kumnyuria. Imebidi David ahepe aende mazee kwa desert ajifiche kwa macave. Ako na jeshi yake ya mtu karibu so sita. Mti yangu Saul amepata ripoti bali David amejificha. Ameamua jeshi yangu ya Israeli kamini, tunaenda kusaka David huko kwa desert bali amejificha, tunaenda kumnyuria. Amefika mahali Saul amekazwa mtu wangu, anataka kuingia solo. Solo ni wapi? Mimi ni king, siwezi enda kwa bush hivi hivi. Kuna cave iko mahali mazee iko na ka privacy. Saulo huyo ndani ya cave. Kitu ajui hapo ndani ndio mali David na jeshi yake ya mtu sita wamejificha.
Sikiza neno sasa mti yangu. Verse 3 inadai hivi. He came to the sheep pens. Inaongea kuhusu hiyo ni Saul. He came to the sheep pens along the way. A cave was there, and Saul went in to relieve himself. David and his men were far back in the cave. The men said, "This is the day the Lord spoke of when he said to you, 'I will give your enemy into your hands for you to deal with as you wish.'" Then David crept up and noticed and cut off a corner of Saul's robe. Afterward, David was conscience stricken for having cut off a corner of his robe. He said to his men, "The Lord forbid that I should do such a thing to my master, the Lord's anointed, or lift my hand against him, for he is the anointed of the Lord." With these words, David rebuked his men and did not allow them to attack Saul. And Saul left the cave and went his way. Walai, David ni mspecial. Context ni hivi buda. Ideally, Saul ndio anazuia ama inawezekana kama anazuia Daudi kuingia kwa hiyo kiti ameanointiwa. Unless Saul amenyuria mti yangu, David haezi kuwa king. Ndio uko anointed kukuwa king, lakini huwezi rise into the position of authority ya kukuwa king because there is a sitting king, mti yangu. Until huyu chali mwenye amekaa kwa hiyo ofisi ametolewa kwa hiyo ofisi, mtu wangu, by kifo, because mazee kings hawakuwa not elected, mtu wangu. Ilikuwa ni God anajua venye anadili na huyu king, anamtoa kwa hesabu, ana enthrone mtu mwingine, unaelewa? Imagine David angenyuria Saul hapo at the point of kumnyuria, ile jeshi ingekuwa nje, angetoka pale hivyo amenyuria Saul, Buda wange bow down waseme "Hail King David." Tu uni msee anataka kukunyuria, sikia venye maze David anaongea kuhusu Saulo, "My master." Maze kuna watu wamekaa hapo wanasema zi, mi sikutambui ka pastor, mi sikutambui ka governor, we ni nani? Mimi sikutambui kama leader sijui wa nini, we ni nani? Mimi pantambua mtu wangu. Though uko na title, mimi nimeamua sitatambua hiyo title. Juu probably reasons zangu nikiziangalia, hau deserve kukua kwa hiyo position una occupy sai, despite the fact that uko hapo. Mtu yangu mazee, niwaambie, Daudi ameni challenge in the sense, huyu msee akiwa hapa hivi na his 600 men wanaishi kwa desert, mtu wangu, food ni challenge, starehe hakuna, juu kuna msee ameamua nataka kukunyuria, lakini lazima respect the fact that huyo msee ndiye ako in authority, mtu yangu. It is not a comfortable place. Najaribu kuimagine the pressure probably David angekuwa na feel from wadhi wake. Ani 600 men wamecommit their lives to you, wamepeana their loyalty to you, wako na wewe msituni, wameacha mawives mtaani, wameacha watoi mtaani, wako mazema ni mtu msituni. Alafu Daudi anasema, sikizeni hapa nyinyi kwanza, nyinyi wenye mko loyal kwangu, nisikie mtu ameguza Saul, nisikie mtu ameguza Saul. Hatutaguza the anointed one wa God. Tunaelewana nyinyi? Wadhi wananyenyekea, wanasema ni sawa. The fact that mazee ndio mnaweza benefit by extension mimi nikikuwa king, hamutaguza the anointed one because hii ofisi iko na mafuta yake na lazima ipatiwe respect ya hiyo mafuta. Usisahau saa zile Saul anataka kuua David, David pia ako anointed. Ani watu wawili wameanointiwa na God. Mmoja anasema mimi siwezi guza the anointed one wa God. Zi. Huyu mwingine mwenye ameanointiwa na ako kwa ofisi, yeye hapana nitambue hii anointing, mimi ndakunyuria. Juu mimi niko kwa ofisi. Nitatumia hiyo ofisi yangu kukugandamiza because niko na the power ya hiyo ofisi. Watu wangu, David anasema huyu chali siku yake ya kunyuria itakam naturally.
Na ikifika tadai na kidedi nitaingia. Alternatively, uchali anaweza enda guoko anyurie akiwa guoko, God atakuwa amedeal na yeye. Lakini mimi Daudi sitakosea God heshima yake na ile official institute kwa sababu mazee Saulo anataka kunimada. Naweza jijustify, lakini reality ni kuna mtu yote mwenye anaweza rebel against the anointed one ama office ya God na akuwe guiltless. Ndio kitu Daudi anatuliza. Unaweza do kitu na ukose kukuwa held accountable wewe mwenyewe. Mimi nimepigwa challenge mtu wangu sana na Daudi that the one mwenye ali-institute an office is more important to give the highest honor than the one mtu wangu ana sit in that office mwenye God ali-institute. Which means my submission to this authority that I am unhappy with, my submission to the authority that is so evil and it is obvious, is actually a sign of my highest honor to God who instituted that office and allowed that individual to sit in that office. Na usisahau watu wangu mazee, if there is anything tunaweza pick pia from God kwa hii story, ni God mwenye alianoint Saul kukuwa king, alikuwa anataka kukuwa king himself over Israel. But the people mwenye yeye ndiye alideliver kutoka Egypt, yeye akawaleta in a place where wanaweza walk pamoja, akuwe their king, wakamreject, wakasema wanataka binadamu. God akakuanoint Saul kukuwa king over Israel. Saul could take the place yeye God alikuwa anataka kutake in the lives of the people, awaongoze. But because the people wakadecide design fulani, akakurespect hiyo authority yenye yeye ndiye alinstitute. Sawa, mnataka king, ni sawa, ni sawa, mimi naweza operate tu na will yenu. Akakam aka anoint king na akasema nita real through umse nitakuwa nimeanoint. Mzee, God akuhelp ukiwa kwa ofisi na kuna mdosi anakukwaza na una feel ha deserve respect and honor. For as long as uko kwa hiyo ofisi, wewe mpatie what is due. Unaweza kuko church na una feel huyo pasi yako hapo ha deserve respect and honor, but for as long as ako kwa hiyo ofisi, wewe mrespect na umhonor. Unaweza kuko mahali una feel huu principal ha deserve heshima yangu, for as long as ako hapo ndani, wewe mpatie ile respect iko due kwake, alafu trust God that anaweza kudeal na yeye, aweze kuchange either heart yake ama amtoe kwa hiyo position ameoccupy. But wewe na God utakuwa ume maintain what God alikuwa na expect, na uta receive the favor of God upon you, na kuna venye mazee glory ya God itashine through your life. Utakuwa living example. Baraka mti yangu. At Freddy BudaBoss. Ndugu, yes, si rahisi lakini lazima tuweke bidii, au sio? Hapo sawa. Yeah.